Jahazi la uswahilini lina mambo mengi huwezi kuamini, mengine huwezi kuyaona machoni, mengine yanaonekana gizani. Jahazi la uswazi lina mambo mengi, jahazi la uswazi. Jahazi la uswazi lina mambo mengi, jahazi la uswazi. Ugomvi, chuki, fitina ndo zimejaa, umbea, majungu, vivu ndo bara.
Hasani.
Na?
Yaani mtoto wewe mpumbavu kweli kweli. Yaani umejikojolea afu nguo umeficha chini ya kitanda. Mimi nafanya usafi mule ndani nakuta kuna nuka ovyo ovyo. Kumbe si umekoja toka ya lini? Upo tu unaangalia katuni mshenzi wewe. Wewe nafanya usafi nakuta kuna nuka kama nini, kumbe mikojo yako. Na nguo si toka lini hizi mpumbavu wewe? Eh? Sasa sikia. Maji hapo nje yanatoka kule, bomba liko wazi tu. Sabuni nimeweka huko. Kafua hizi nguo zitakate. Sasa pole wako zisitakate hizi nguo. Alafu naongea na wewe bado upo tu, nyanyuka kimbia, nenda nenda pumbavu mjinga. Haya. Na hizo nguo zitakate hizo. Mtoto upoje wewe? Yaani nikuhangaikie kila kitu hadi nguo zako za mikojo nikufulie. Eh, Mungu eh. Hapa mtoto sina.
Vipi?
Safi. Mwanzo sasa nilikuwa zangu pale napika. Sasa yule mtoto sikaja. He, unaitwa kule. Nikaambia mtoto acha hai hai bwana eh. Unaitwa Membondi sasa hivi. Nikasema ngoja tu niende. Kwa nimekuja kukusikiliza shoga yangu.
Shoga yangu, nilichokuitia hapa ni kuhusu ile shughuli yangu. Si unajua nakaribia tena? Maana birthday yangu sitaki iwe ya kulalalala, nataka iwe pambe. Kwa hiyo shoga yangu nataka kujua umejipangaje kuhusu shughuli yangu.
Umeshaanza.
Nimeanza?
Sasa mimi nitajipanga vipi? Na unajua busara hali yangu pale nyumbani kwenyewe kula tu shida. Yaani labda mimi niwe chawa wako kukufuta kiatu nini, maana hali yangu ngumu, yaani ukalawa. He.
Yaani wewe shoga wa mwisho wewe. Wewe mbona bado uko nyuma sana lakini? Shoga yangu kuna mikopo wewe hujui?
Usiniambie.
Ah, dada wewe mwenyewe shughuli yote unavyoiona naifanya na unaniona na kena mtaani nahangaika na eka shughuli nataka iwe pambe. Mikopo shoga yangu hivi nataka nikakope 700,000. Shughuli yangu na kama haitakuwa haitoshi lazima nilisema nikakope nyingine ili mradi shughuli yangu iwe pambe. Nataka yani shughuli hii wake, yani mji mzima uchanganyikiwe na shughuli yangu. Yaani birthday nataka iwe kama ndoo.
Yaani udugu wangu hapa umeongea point kwenye mikopo. Lakini sasa wanasemaga kwenye mikopo ukienda lazima uwe na mdhamini. Lakini pia uwe na biashara. Mimi sina biashara. Ayo mdhamini namtolea wapi na hiyo biashara ninaipatia wapi mwenzi?
We naye biashara wewe mpaka uwe na biashara yako binafsi shoga yangu, biashara za kufeki tu. Unakuta mtu anakaanga miogo unaenda kumwomba unamwachia shilingi 10,000 atakataa bwana wewe muogo shilingi 100. Ah.
Yaani hapa sasa ndo nishapata pa kusemea.
Aha.
Yaani sasa kama naona ndo nishapata mkopo, cha kwanza nakata sare. Na hiyo kwenye shughuli yako nitakavyocheza sasa sielewi. Sitaki tena, sitaki tena mapenzi. Yuti ya Isugu unaikataa sitaki tena. Yaani hii ni kama tukavyolichezesha. Urugu.
Sasa mimi nataka mambo kama haya. Nashangaa umekuja hapa umepoa poa na Madam Chuki niambie shughuli yangu anataka ipeleke iwe pambe na kwambia maana amejipanga sio poa ila kwa kupitia hii mikopo.
Sasa wacha tusipoteze muda. Twende huko kwenye mikopo. Yaani mwenzio nikiipata hiyo hela. Hey. Kupoteza muda mama, tuondoke.
Sawa, ila mdhamini mimi nitakutafutia mchongo shoga yangu.
Utakuwa umeupiga mwingi.
Umenasa? Nahisi huyo jamani.
Jamani wadogo zangu habarini.
Salama. Naona mmetulia mmependeza.
Hatuna kazi ya kufanya.
Umetulia Nesi, umependeza.
Damu inatoka. Ehe, bora umepita.
Niambie shoga yangu.
Yaani kama Mungu kakuleta.
Niambie mdogo wangu Chuki.
Na jipya. Yale yale. Kazi yetu ile ile. Maana kuna mtu tena. Ila simuelewelewe akishasomeka.
Nitakuja nyumbani, tutaongea vizuri.
Yupo mkamilifu mdogo wangu, maana si unajua kazi zenyewe hizi tunabembeleza ugali.
Najua ndugu yangu.
Mwisho wa siku sio kaletea kombati.
Hamna bwana, wote na wamiliki hao.
Ah, lakini nakuamini wewe jeshi.
Ah, poa.
Haya, mimi naenda jamani, mtulie, mpumzike.
Ah, karibu.
Haya.
Ndugu zangu, ila Lunesi ana moyo.
Anatusaidia kweli.
Maana angekuwa mwingine asingekuja.
Tunashukuru kumpata nesi kwenye kijiwe chetu, maana matatizo yetu yanatutatulia.
Bora. Yaani ukiwa na shida tu iko chap.
Wala mchoki. Wala hata hajisikii mwenyewe.
Maana si naye atupoi.
Tunachangamka muda wote.
Umeanza tena kwa nini atupoi?
Hatari kweli kweli. Hamna matatizo yetu tu. Na
Na huyu Ashasha leo si ukaenda wapi? Mbona haonekani hapo kijiweni?
Tangu asubuhi leo hajafika hapa, sijui hata yuko wapi.
Si kashaanza kukopa chap chap, maana kishakopa tu kijiweni afiki. Jamani
kwanza mimi
Ndo kawaida
ana shida yule.
toka nitibwe ile jana sina hata namna, bora tu akae huko huko
yake.
Maana alikuwa anazunguka na vifomu, nyie mjamuona kwenye begi lake.
ndani. Atajua mwenyewe.
Atakuwa ameshachukua chap chap.
Mtu anaekaeka utafikiri nini?
Ila tulia, mtoto naye ana mambo.
Na mimi naye nimezidi. Nani tena? Ushaanza kuchangamka.
Au ndo ushaanza kupata madanga shoga yangu? Maana
Mapema eh.
Halo.
tunawafundisha ndo anakuwa walimu kuliko si wenyewe.
Jahazi la uswazi lina mambo mengi, jahazi la uswazi.
Nani huyu jamani?
Kumekucha.
Eh, halo.
Mimi nimeshachoka bwana, nitakuacha.
Halo?
Shoga yangu kuchukua. Hebu tulia basi.
Haya, na wewe naye. Kaa ugomvi.
Nywele zenyewe chafu, unakwambia uoshe, sina hela. Una hela vipi sasa?
Shoga yangu, maisha yenyewe tunayaona haya.
Jamani sasa hivi. Salama, karibu.
Salama za kwako. Vipi? Umechukia hivi?
Nenda chuki na siwezi kuongea.
Wewe acha nini na wewe naye useme mpaka tukuvute vute wewe mtu umetoka huko na matatizo yako ukija hapa jimwage bwana vipi?
Yaani yule kila siku nagombana na mume wangu. Tutakuja 5,000, 6,000. 6,000, 10,000, 10,000. Nafikiri ngasi nifanyie.
Jamani, wasalamu alaikum. Wa alaikum salaam, karibu. Kibonge kafika.
Asante, habari za kazi. Heka heka tu karudi.
Salamu. Kila kukicha.
Mimi leo naye nataka nitengeneze nywele.
Kaa chini hapo, vitu vimejaa tu utaviona. Au mpaka usikie sauti yangu tena. Hey, hebu ngoja kwanza nikuache. Umesemaje?
Maana
Mkopo? Jishikilie dada eh. Hey, mimi nakula wapi?
Eti shoga yangu asalamu alaykum kama mtu mwenye nini vile, kumbe hela yenyewe huna.
Samahani.
mimi nimemtawala.
Ila jamani, kila siku tunakopeke pamoja, leo mnanichamba hivyo vipi? Ah, mwenzangu mkopo hapana. Kafa jana, leo yupo keshi, upo? Haya, nitaolewa na nini?
Ah, wenzako tu mchafu bwana.
Kwa hiyo ndio hiyo. Baba akiondoka 5,000 6,000. Mimi 5,000 6,000 nini? Nina gharama vibaya. Yaani kama ananichukulia kuniweza, ndio mimi nimeshindwa. Kama vipi? Maisha mengine ni mazoea. Nda chuki hata sielewi. Yaani natamani hata yule mwanaume sio nimfanyeje. Maana kila siku tunaongea kitu kimoja. Yaani simuelewi kabisa.
Afu wewe, sio kila siku mimi simuelewi, simuelewi. Si nishakupa mbinu zote?
Ah, sasa chuki mimi nafanyeje unafikiri? Mimi na mwanaume nampenda.
Sheria yetu hapa, mwanaume akiondoka kodi ya meza anaacha shilingi ngapi?
10,000, 15,000.
Wewe unaacha shilingi ngapi?
6,000, 5,000.
Unashushwa blind bwana.
Kwa hiyo sisi hapa sisi wenzio wanaume zetu sisi wanatembelea magari ya juu, wewe mwenzetu anatembelea baskeli au?
Yaani mwanaume sio na mwanamke. Yaani simuelewi unajua.
Unashindwa kumshikilia mumeo. Au sio? Hapa kijiwe hiki utaondoka. Kama huwezi dada. Sawa?
Na mwanaume anakushindwaje na wewe naye jamani? Wewe hujui kama mwanamke ndo control ya nyumba? Ah.
Na mwenzenu nifanyeje? Basi mnipe ushauri nifanyeje?
Na wewe usijichekeshe hapa, mwenyewe umekuja kwa mkopo unachocheka nini? Usikute hata 100 uachiwi nyumbani kwako.
Ah, wewe naye tuachane na yote, una bani ya kibanio gani?
Ah, shoga yangu hicho kinachowaka waka.
Dachuki basi nishauri nifanyeje? Mimi sielewi. Mwenzenu sababu nimeolewa.
Umeolewa? Dada wewe, tumia usichana wako. Au unataka uende uzeeni huko ndo useme, ah, sasa hivi mimi msichana ndo utumie usichana? Utakuwa umeshazeeka kuanzia sura mpaka kote kote. Upo?
We danga tu kama anakusumbua bwana.
Nalijua hilo.
We vipi?
Ngoja nikupe mbinu mdogo wangu. Ukishindwa tena na hii, mimi na wewe basi.
Yule baba akirudi kapanda kitandani kalala. Kuna wallet, kuna suruali alitoka nayo kazini. Isachi. Chukua kiasi chako, nyingine itundike pale juu. Sawa? Asubuhi akiamka atakuachia. Ukiongezea na hilo ulochukua usiku, kiwango kimetimia. Ukishindwa na hilo, hapa usikanyage.
Hilo nalo wazo.
Hili jahazi la uswahilini lina mambo mengi huwezi kuamini, mengine huwezi kuyaona machoni, mengine yanaonekana gizani.